Nairobi, Kenya. Je, mko tayari?
Wakazi wote wa jiji la Nairobi, Kenya, Ijumaa hii ya tarehe 31 mwezi wa kwanza 2020, wote kwa pamoja, wakubwa kwa wadogo, wanaume kwa wanawake, tunaelekea katika ukumbi wa Nairobi Cinema uliopo hapa Nairobi, Kenya kwa saa 24. Maombi haya yataongozwa kwa awamu 4. Awamu ya kwanza saa 1 asubuhi hadi saa 5 asubuhi. Awamu ya pili ni saa 6 mchana hadi saa 9 alasiri. Awamu ya tatu ni saa 10 jioni hadi saa 2 usiku, na awamu ya 4 ni mkesha mkubwa kuanzia saa 3 usiku hadi asubuhi. Ni usiku wa maajabu, the night of wonders. Asubuhi, mchana, jioni na usiku ni kuimba na kuabudu na kuomba, ni kuliombea taifa la Kenya, pia kuombea mataifa ya East Africa Community.
Mhubiri wa kimataifa ambaye Mungu anamtumia kwa namna ya kipekee ametikisa Tanzania kwa upako wa ajabu. Dr. Peter Nyaga kutoka Dar es Salaam atahubiri na kutabiri. Acha kuteseka, Yesu mtenda miujiza atakuponya. Ni wakati wako sasa kuwaleta wagonjwa na wenye shida mbalimbali wanaosumbuliwa na mapepo, majini, laana, uchawi au ndoto mbaya na shida mbalimbali wataombewa. Je, unaota ndoto za watu waliokufa au unaota nyoka au wachawi wanakutesa au nyota yako ya mafanikio imeibiwa au unaanzisha vitu na vinaishia njiani? Mathayo 11 mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote wenye mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Waimbaji wengi wa kimataifa watahudumu.
Maombi haya yataongozwa na wahubiri wa kimataifa Mtume na Nabii Dr. Peter Nyaga, rais wa jukwaa la mitume na manabii East Africa Community, akishirikiana na wahubiri wa kimataifa General Apostle Dr. Dastan Maboya, Apostle Isaac Mwangi, Apostle Nicholas Ikui na Prophet Isaac Nyaga, Bishop Dr. Josephat Njoroge, Prophet Jackson Mwololo, Reverend David Kisotu, Mtume Baraka Maina, bila kusahau mwenyeji wetu baba yetu wa imani katika taifa la Kenya, Aki Bishop Dr. Arthur Kitonga, pamoja na wahubiri wa East Africa Community wataongoza maombi haya kwa saa 24. Kumbuka, ukumbi huu wa Nairobi Cinema upo Uchumi House. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0703679628. Kumbuka ni Ijumaa hii ya tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Kwa makanisa yote, dini zote, makabila yote, vyama vyote, wote mnakaribishwa.